Tangu virusi vya korona kuibuka huko mjini Wuhan nchini China mwaka 2019 mwishoni hivi, kumekuwa na mtapakao mkubwa zaidi wa virusi hivi duniani. Nchi mbalimbali, mabara mbalimbali yamekuwa yakikumbwa na virusi hivi vilivyokuwa tishio kubwa zaidi kwa sasa, ambavyo vimeshasababisha vifo vya watu 371,000 mpaka sasa kote ulimwenguni. Barani Afrika, nchi mbalimbali pia zimekumbwa na virusi hivyo. Huko nchini Afrika ya Kusini, rais wa nchi hiyo Ramaphosa amezungumza na Waafrika Kusini wenzake huku akitoa taarifa mpya za virusi vya korona na kuendelea kusisitiza ipo haja ya kuendelea kujikinga zaidi na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Kwani mpaka sasa nchi hiyo ya Afrika Kusini ina jumla ya visa 34,357 vya watu walio na maambukizi ya virusi vya korona. Kati ya hao tayari watu 17,291 wamepona kabisa, lakini watu 705 wamefariki dunia kutokana na virusi hivi vya korona. Baadhi ya masharti yameanza kulegezwa huko Afrika Kusini mara baada ya raia wake kukaa ndani kwa jumla ya miezi miwili sasa. Lakini pamoja na takwimu zote hizo, rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa amelegeza masharti ya wananchi wake kutoka nje, huku akiruhusu maduka ya vinywaji vyenye vilevi, yaani pombe, yafunguliwe, lakini ni kwa sharti moja tu: wanywaji wote, wanunuaji wote wa vilevi hivi wanapaswa kunywa pombe hizo wakiwa manyumbani kwao. Utashangaa baada ya firimbi hiyo kufunguliwa kwamba kuanzia Juni mosi vinywaji vitaanza kuuzwa kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni, imeshuhudiwa misururu mirefu zaidi ya watu wakifika katika maduka ya kuuza ulabu wakitaka vinywaji hivyo. Moja ya raia waliohojiwa na vyombo vya habari nchini humo wanasema wamezikumbuka sana pombe, kwani wamekuwa katika lockdown kwa zaidi ya miezi miwili sasa, na anaamini kwamba pombe inaweza ikawasaidia kujiliwaza wao kwa wao wanapoendelea kujikinga na virusi vya korona. Sasa hapa swali ni je, mlevi anaweza kukumbuka maagizo yote ya Wizara ya Afya ama wataalamu wa afya juu ya kujikinga na virusi vya korona?